Uwezo wa kusema kwenye zamu. Kama haujaweza kusema kwenye zamu angalau moja, unahitaji uamsho. Kama haujawa na uwezo wa kuomba masaa 3 mfululizo, unahitaji uamsho. Umenisikia? You cannot pray 3 hours consecutively, unahitaji uamsho. Saa 6 ukaamka kaomba mpaka saa 9, mpaka saa 10, mpaka saa 11. Dalili nyingine mtu anahitaji uamsho, kupotea kwa njaa ya kuvuna roho za watu au kupoteza mzigo wa injili. Yaani kino kiashiria cha haraka kabisa. Ukiona hauna mzigo wa kuhubiri injili, yani wewe tayari umelala. Ukiona kanisa mwaka mpaka mwaka halina ratiba mkutano wa injili, mwaka mpaka mwaka hamna ushuhudiaji, that church is dead. Bonnke anasema hivi, Reinhard Bonnke anasema hivi, a church that does not seek the lost, that church is lost itself. Kutokuwa na mzigo wa kutafuta waliopotea, kuwashuhudia habari njema, hiyo ni alama ya kwamba unahitaji uamsho. Bonnke anasema kanisa lisilotafuta aliyopotea, hilo kanisa lenyewe limepotea. Mshirika asiyetafuta aliyopotea, huyo mshirika mwenyewe tayari amepotea. Unaweza kuzungumza na watu habari za kazi, habari za biashara, habari za nini, lakini habari ya Yesu anaponya, Yesu anaokoa, njoo kanisani kwa Yesu akuokoe, hauwezi kusema. Ni alama ya kwamba wewe unahitaji uamsho. Ni mwanafunzi unasoma na wanafunzi wenzako, haujawahi mshuhudia mtu yoyote kwa habari za Yesu. Sisi tumewashuhudia mpaka walimu wanaotufundisha. Unafanya kazi ofisini, hata wokovu wako haujui kabisa na hutaki wajulikane unasali hata sehemu gani. Luka 19:10 anasema nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Passion ya Yesu ni watu waokoke. Kiu ya Yesu ni watu waokoke. Haujaokoka ujaze kanisa. Mtu ambaye roho yake inawaka atawaambia wengine habari za Yesu. Come to Jesus. Kanisa lisiloshuhudia watu, hilo kanisa limepoa. Mwamini asiyeshuhudia habari za Yesu, mwamini amepoa. Kazi ya kanisa ni kumtangaza Yesu. Kazi ya kanisa ni kuhubiri habari ya wokovu na kazi ya msalaba. Tumekuwa busy na sakosi, tumekuwa busy na ujasiriamali, tumekuwa busy na vikoba mpaka ndani ya makanisa. Hatuna tena passion ya injili, hatuna passion ya kuwaita watu waje kwa Yesu. Tuko busy na vikoba na ujasiriamali. Hamna shida na ujasiriamali, lakini ajenda ya kwanza ya kanisa kuita watu waje kwa Yesu. Mbingu zinaita, Yesu anaita. Haleluya! Ukiona hawezi ukashuhudia, ni alama ya kwamba you are dead, you are sleeping soldier. Agizo kuu la Yesu ni agizo ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, ni agizo ya kuendea mataifa. Anasema nendeni ulimwenguni kote kwa kila kiumbe, kawaambieni habari njema ya kwamba naponya, ninaokoa na niko tayari kurudi. That is the Great Commission. Haya mengine yote, ujasiriamali, vikoba, tengeneza sabuni, fanyaje, uza mchicha, sawa, lakini the primary goal of the church ni kuambia watu habari za Yesu. Mwanadamu bila Mungu amepotea. Kwa kama hauna ujasiri wa kuhubiri injili, hauna ujasiri wa kumwambia mtu habari za Yesu, hauna mtu wa kumwambia twende kwa Yesu anaokoa, ujue kiroho chako kimepoa, unahitaji uamsho. Unajua ndipo aliposhuka wale waliokuwa na oga wote walikuwa ni majasiri. Petro akasema, akamwambia wanaume, nina habari njema za Yesu ambaye mlimsulubisha amekuja sasa. Roho ndipo aliposhuka juu yao, wakahubiri injili kwa ujasiri, wanaume wakaokoka 3,000. Baada hapo kanena neno kwa ujasiri. Yesu ukiwa naye, ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri. Maana Biblia inasema ya kwamba hatupokea roho ya woga, bali roho ya ujasiri ya kuhubiri habari njema, kuambia wakosaji Yesu anaokoa. Neema ipo, msalaba unaita, mbingu zinaita, Yesu anaokoa. Lazima uwe na ujasiri wa kusema habari njema. Biblia inasema hivi, mtu akimwona mtu anakosea afu akashinda kumwambia, afu yule mtu akafa kwenye dhambi yake, anasema damu yako nitaitaka mikononi mwako. Umemwona mtu mbaya ni kahaba, unamwona enjoy ukahaba wake, haujamwambia Yesu anaokoa, acha ukahaba. Anasema yule kahaba akafa kwenye ukahaba wake. Mungu anasema damu yake nitaitaka mikononi mwako. Anasema ukimwambia akakataa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Utadaiwa roho za watu. Utadaiwa roho za watu wewe. Paulo anasema mimi sionee haya injili. Kuionea aibu injili ni alama ya kwamba bado wewe umelala. Mtu aliyeokoka yuko tayari kuhubiri injili popote. Alama nyingine mtu anahitaji uamsho, kuanguka dhambini mara kwa mara. You fall and rise, you fall and rise. Unaanguka na kuinuka, unaanguka na kuinuka. Umekuwa kwenye kifo cha wafu. Unatubu, unajitubisha. Unaanguka, unajitubisha, unajisamea mwenyewe afu unaendelea na safari. Unahitaji uamsho ndani. Alama mtu mwingine anahitaji uamsho, kupotea kwa matendo makuu ya Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13. Matendo makuu ya Mungu yako. Kupotea kwa matendo makuu ya Mungu kwenye maisha ya watu. Mtu anakuambia, bwana mimi nilikuwaga mtumishi bwana, nilikuwa naomba.
Usiniambie nilikuwa naomba, sema nina Mungu ni wakati uliopita, wakati upo na wakati ujao. Kitu adui anafanya, anakurudisha kwenye past. You must be present. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana pamoja nasi, mbona mambo haya yote ametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametia katika mikono ya Midian. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Hata watu wa Azusa ulikuja wa mwisho wanasema, yako wapi matendo makuu ya Mungu? I want to see God at any cost. Taka nimuone Mungu wa gharama yote. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Adui anakwambia ulifanya past. Walikuwa anafanya kina Kulora, walikuwa anafanya kina nani? Hiyo ni alama ya kwamba kanisa limekufa, linahitaji uamsho. Sisi ndo tunaishi, sisi ndo tumevaa viatu. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Lazima ujiulize. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Yako wapi matendo makuu ya Mungu kwenye huduma? Tulisikia Mungu anafungua watu. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Tulisikia viwete wanatembea. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Tulisikia wenye ukimwi wanapona. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Tulisikia matasa wanabeba mimba. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Tulisikia wenye kansa, kansa inapona. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Ukifika hapo ndipo utaamua kumtafuta Mungu at any cost. Don't forge what can be real. Usiforge kitu ambacho ni halisi. Find God, pay the price. Don't forge. Lipa gharama.